Tunafurahi sana kwa nguvu zenye wanajitahidi wanafanya.
Nongera ndamushimira ukuntu atuba hafi.
Mwenye alipita tunasema tunampongeza sana, vraiment alifanya vitu vizuri.
Barca tupa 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 tena bao 5 kwa kila mwaka.
Na penye walitosha, Mungu awabariki, awazidishie ili pajae tena zaidi.
Karibuni tena ndugu mpendwa mtazamaji wa GMTV, na kwa leo tumebahatika kuona siku ya leo kuna sikukuu kubwa iliyoweza kuorganize washabiki sugu wa Barcelona, pia vile vile wakiambatana na wadiaspora wa kwao wako kule nchini Marekani. Kama gisi mnavyoona watu wanashangilia sana, afu leo ni sikukuu kubwa, yani tutapata matokeo mazuri sana, na leo tena watachinja ng'ombe hawa. Hapo awali kuna presida anashimamia shabiki sugu wa hapa kambini Gasorwe, anaitwa kwa jina la Asu. Amesema kama siku ya posho ndo watachuna na ng'ombe kawaida, na hizo ng'ombe vile vile tutaziona siku ya leo kama gisi mnavyoona. Wa diaspora wako tu wengi sana kama gisi mnaona pale vile watu wanashangilia shangilia kila mtu pale, na vile vile tutapata matokeo mazuri na tutaenda kutizama, je, kweli watachuna hizo mbuzi au itakuwaje? So fatana na mimi kwenye mic hapa ni Omarion Breeze, nyuma ya kamera ni Nel King. Kwa hiyo fatana, ambatana na sisi kwa matokeo ya leo. Usisahau ni kile kipindi chetu cha mshike mshike, vile vile tutakuya kuongea na watu wengi zaidi sana siku ya leo. Chao chao. Maji wa GMTV, kama gisi mnavyoona hapo awali kuna mazungumzo tulizungumza wakati palikuja msaada kutoka kwa washabiki sugu wa Barcelona. Vile vile tunaweza tukaongea na president anawakilisha washabiki sugu wa hapa, kama gisi mnavyoona huyu ndio president. Cameraman onyesha na huku wengine washabiki sugu waone wa Barcelona kama ile wakati ya msaada walikuwa wako, ila ni wengi tu sana kiivo, na tutaongea baadhi ya wamoja hivyo ili tuweze kuona zile ng'ombe walioahidi watachinja ng'ombe. Cameraman onyesha kwanza zile ng'ombe huku nyuma. Ndugu watazamaji wa GMTV, kama gisi mnavyoona ya ndo gisi wanaanza hivyo msafara wa kutembea kambini Gasorwe. Ewa, na hakika hii kundi ya Barcelona ni nzuri sana. Unaona gisi wanavyopendeza. Unaona gisi wanavyopendeza. Wanapendeza sana tena sana zaidi. Na ndugu watazamaji wa GMTV, tuko hapa kwa kuwapatia mauhondo kabisa siku zote na mpate maraha sana ya kuona hapa hivi. Ya hakika wanapendeza sana. Ya kundi ya Barcelona ni yenyewe yenyewe kabisa. Hakika hata na mimi hapa hivi naweza nikaingia ndani kabisa. Ya ndo hivyo. Ndo hivyo kabisa kabisa. Unaona hizo ng'ombe hakika na wamama nao ya yani ni Barcelona tupa ndani, ni Barcelona. Hii hawa ni washabiki sugu wa Barcelona kama gisi unavyowaona, ya kama gisi mnavyoona Barca tumpa. Naam, kama gisi mnavyoona wanapendeza, unasikia pote unaona kama gisi wanavyopendeza. Hakika wanapendeza sana, hakika wanafurahi, yani ndio washabiki sugu kabisa wa Barcelona. Wanawakilisha hapa hivi kambini Gasorwe. Kama gisi mnavyoona wanapendeza pendeza wote, hawataweza hakika. Wana ng'ombe miwili ya miguu minne minne, hakika kabisa, kwa usafara, kwa umakini sana, wakiwa na wa diaspora wao. Kama gisi mnavyowaona. Na wandugu watazamaji wa GMTV, kawaida kama gisi mnavyoona wako na wa diaspora wengi tu sana kiivo, wanawasupport kwa kila hali ya hakika.
Wanapendeza sana na ile ahadi yao kawaida wameitimiza. Ndio Barcelona hiyo, washabiki sugu kawaida wa Barcelona wanawakilisha kila kitu. Naam, ndugu watazamaji, mnaona kama wana miguu minane ya ng'ombe kawaida, wanataka waende wachune ili tuweze kupata nyama kawaida. Watu wanapendeza pendeza sana, yani kila kitu kiko alright. Enya.
Wataweza kweli? Kushindana nasi? Wataweza kweli? Wataweza kweli?
Hii ni hatari, hii ni hatari sana, ni hatari kabisa. Yake salama, salama, lakini kunyesha mshukuru Mungu wanasaidia kabisa. I'm good. Wewe ni je?
Barcelona juu! Barcelona juu! Barcelona tupa! Barcelona tupa! Wataweza kweli? Wataweza kweli?
Ikarato zitano ziteri atazihari.
Tayari.
Wakiweka kuku, tunaweka mbuzi. Wakiweka kuku, tunaweka mbuzi.
Wakiweka mbuzi tunaweka ng'ombe, wakiweka chapati tunaweka maragi.
Wakiweka kuku
tunaweka mbuzi,
wakiweka kuku
tunaweka mbuzi,
wakiweka mbuzi, wakiweka chapati tunaweka ng'ombe,
tunaweka kiboko,
wakiweka ng'ombe
tunaweka kiboko,
wakiweka chapati
tunaweka maragi,
wakiweka chapati
tunaweka maragi,
wakiweka chapati
tunaweka maragi,
wakiweka kuku
tunaweka mbuzi.
Sali
Tunaweka mbuzi.
Wakiweka chapati, wakiweka kuku,
Tunaweka mbuzi,
wakiweka mbuzi,
tunaweka ng'ombe,
wakiweka mbuzi, wakiweka kuku,
tunaweka mbuzi,
wakiweka kuku,
tunaweka mbuzi,
wakiweka kuku,
tunaweka mbuzi,
wakiweka kuku,
tunaweka mbuzi, tunaweka ng'ombe,
wakiweka mbuzi, wakiweka mbuzi,
tunaweka ng'ombe,
wakiweka ng'ombe,
tunaweka kiboko,
wakiweka ng'ombe,
tunaweka kiboko,
wakiweka kiboko,
tunaweka tembo,
wakiweka kiboko,
tunaweka tembo,
wakiweka kiboko,
tunaweka tembo.
Watatupa, tupa, tupa, wataweza kweli? Wataweza kweli? Wataweza kweli?
Nashukuru tena kwa kunipatia wakati ya kujieleza. Presida wangu najua ananifahamu vizuri sana. Mi naitwa kwa jina la Mari. Kuhusu presida mwenye alikuwepo, mwenye alipita, tunasema tunampongeza sana, vraiment alifanya vitu vizuri kabisa, akatusapoti kwa hali na mali mpaka dakika hizi. Najua kila kitu kiko sawa na ataendelea kutusapoti. Mbo presida wa sasa mwenye alikamata madaraka naye vile vile tunampenda na tunamshukuru sana na tunampatia pongezi sana, aendelee apite kunyayo za mwenzake, afanye kama vile mwenzake alivyofanya awali kwa kusimamisha kundi letu hili la FC Barcelona. Mbo pale ndaweza sema kidogo kuhusiana ule mwenye alipita, vraiment naye alikuwa na organize mzuri sana. Na mimi najua huyu mwenye alikamata madaraka naye ataorganize mzuri.
Naam, ni neno gani unaweza kumwambia presida wa sasa?
Bo presida wa sasa, neno nitamwambia vraiment aongoze vizuri, atushike mkono kama vile mwenye alipita alikuwa anatushika mkono. Mbo atutembeze kabisa vizuri. Tunampenda, tulimchagua kwa sababu tulimpenda, na yule mwenye alipita naye tulikuwa tunampenda. Wote waongoze kwa kusikilizana na kwa kuelewana. Mbo kuhusu zawadi sijaziona, lakini najua zitakuwepo.
Ya presida wa sasa.
Najua kabisa kijana mzuri Mila Tumisi atatufurahisha sana sisi kama washabiki wake. Antuka tutafurahi sana kwa siku ya leo. Asante sana na mimi nashukuru sana kwa kunioji.
Jambo sana. Mimi naitwa kwa jina la Joseline Pisco, niko bibi ya Pisco. Furaha yangu yenyewe niko na furaha sana tena sana. Bo na kingine nafurahia ba presida yetu wenyewe wako Amerika na wenyewe wako hapa kwetu kambini Gasorwe. Tunafurahi sana kwa nguvu zenye wako wanajitahidi wanafanya, na ninafurahia wamambre wote wa Barcelona kwa ujuda yao wako wanafanya na wanaitika, wanafanya kazi zao, ile kidogo wanapata nao wanatia pale juu, nao mwisho wa mwaka wafurahie kama wengine washabiki. Cha kwanza namsalimia kwanza presida wetu Mila Tumisi. Bo, na kingine nasema ananifahamu sana tena sana. Na cha kwanza alikuwa de quartier wetu mkartier de.
Maana ni mtu mwana nijua sana tena sana. Kwa hiyo vraiment niseme tunampongeza na kwa kazi yenye amefanya. Bo, na kingine tunamwombea tu Mungu ampe maisha marefu. Tunajua kuna saa mwingine mwaka yenye itakuya atafanya vya kuzidi hivi vyenye vilifanyika leo. Wengine wa mambre wote washabiki sugu Barcelona wenye wanatokea huko, wenye wako kwa Amerika, nao nawapongeza sana tena sana juu tunawapenda sana, na presque wote tu hapa wananifahamu, hakuna mwenye hanifahamu juu niko mtoto wao na wamwa nilikomalia macho yao kwa wananiona. Ndio maana siwezi commenter vya mingi juu nishasema niseme vya mingi hapa ndoza maliza hata saa yote niko na baongelea juu kila mtu hapa hakuna mwenye sifahamu hapa. Ndio maana siwezi napiga tu shukurani na Mungu tu awazidisha wapatie maisha marefu. Yetu ya Barcelona vraiment, cha kwanza tuko watu wenye tuko na upendo. Kitu cha kwanza tuko watu wenye tuko na upendo, hatuna ubaguzi. Na kingine ni timu yenye inajulikana sana. Bona kwenye tunakutanania sie wote tuko na nani yetu tunaingiaje emo Barca tupa, Barca tupa, Barca tupa, Barca tupa, Barca tupa. Asante na sisi tunashukuru kwa kuacha kazi zenyu kwa kuja kutuoji na sisi hapa tunafurahi tu sana.
Yamu cane, ndashima. Je ku mazina yanje banyita Majambere Joash. Nkaba nsanzwe imba Ikiremba, nkaba ndi umufana wa FC Barcelona. Je nsanzwe mba Ikiremba nyene, ariko nashimye yuko nokwifatanya n'abafana ba Barcelona baba ngaha mu nkambi. Ico nobwira perezida bwa mbere bwo no kumuramutsa, nongera ndamushimira ukuntu atuba hafi twebwe abafana, kandi agerageza kuturongora neza mu burongozi asanzwe arimo. Muri groupe ndimwo, ariko ndakunda gufatirwa kenshi, ndamaze igihe ntavuga muri groupe canke ngo ndungike utuntu, ndakunda gufatirwa cane. Ego ndabibona kubera nta ngorane kabisa, turazirya, turaza kuzirya nta ngorane. Nta ngorane, ntiyo tumira ngo turebe kwitabana cane cane dusanzwe turi abafana, tutaje naho tuba tumugambira reka kandi ari umurongozi wacu. Nawe murakoze no kumpa ico kiganiro. Sawa sawa.
Barca tupa, Barca tupa, tupa, tupa tena. Bao tano kwa kila mwaka, kwa kila siku bao tano, kila mwaka bao tano. Ya Barca tupa, tupa tena. Ya ndio hivyo. Na mimi naitwa kwa jina la Kwibe Idi, shabiki wa FC Barcelona.
Jambo sana. Ndugu mtangazaji, kwa kweli tunashukuru kwanza kwa wito wenu hapa na kuja kujumuika nasi ili tuchangie moja mbili tatu kwa hichi chenye kiko hapa. Kwa kweli siku ya leo tuna furaha sana. Sisi tuna furaha sana, si mashabiki wa FC Barcelona hapa kwetu kambini. Cha kwanza nitaenda kwanza kushukuru wale wote wanamemba hapa kwetu kambini wenyewe walijumuika au walichangia ile moja mbili tatu mpaka tulifikia hapa, na tukafahamisha wenzetu kule nje wa diaspora, nao wakatuchanga tukafikia kupata ile ng'ombe mbili. Kwa kweli tunashukuru sana tena sana tena sana, na penyewe walitosha. Mungu awabariki awazidishie ili pajae tena zaidi. Mimi neno neno nikafikishia kamati nzima yenyewe imechaguliwa kule, yani president na kamati yake. Kwa kweli wajitahidi sana, vitu vigeuke, vitu vigeuke. Naona kila mwaka vitu vinageuka. Kamati nzima na wanamemba wote kwa kule nje wa diaspora, tutawaomba kabisa muangalie gisi vitu vitageuka. Hata tuko tunasaidia wale wamama, wajane, wayatima, walemavu kama gisi ndugu Busori Alexi alivyofanya. Aliitisha watu 50 kuwajane, walemavu na akawasaidia. Mtu mmoja alipeleka kilo 10 ya unga na kilo 1 ya ndagaa. Kwa kweli tutaomba kamati hii mpya ijitahidi sana vraiment, iangalie gisi ya kugeuza vyombo vitu. Vizo tuko nayo kubwa zaidi ni ya kwanza tuko nayo zaidi kwanza ni ule ushirikiano na kuwa karibu sana na kila mtu. Manake Sio tu shabiki wa Msale, hapana. Sasa nikapata shida, japokuwa hatuna vingi vya kufanya, lakini japo hiyo tu watakuja kuona, ila wanakupatia faraja. Kwa hiyo hapa tuko na vitu vingi sana vya kufanya. Ni kama vile unaona kama tuko washabiki, sio tena ushabiki, isha kama vile association yetu tuko nayo hapa kwa sasa. Yaani tuna miradi mingi sana. Unasikia kama kuna kwa washabiki deja wanakuwa wanasaidia watu. Hiyo ni vision nyingine inakuwa kiali ya juu. Ulimsikia pale Msandegi alisema, admi alisema kama ni cha kwanza mimi naona ushabiki kama huyu unasaidia watu kama 50 hivi. Kwa kweli Mungu awajalie na muendelee vingine vya mbele. Hiyo ni vizuri tuko nayo kabisa kusema tuendeleze ili ya kuangalia mbali, tusaidie na wengine wale sio washabiki sugu wa FC Barcelona, hasa hasa walemavu, wajane, vile vile na mayatima. Busore Alexis ni mwanamemba wa FC Barcelona. Kama tuko hapa naye amechangia kwa kile unaona hapa leo. Kwa hizo ng'ombe mbili naye amechangia. Ni ile tu walikosa contact yake na sio yeye mwenyewe tu. Kuna Busore Alexis na picha yake imekosekana. Dunia Nganga vile vile naye picha yake haikupatikana. Na wengine zaidi wenye picha zao hapa mkuziona ni wengi, sio tu hao. Unaishaona. Lakini Eli Kipanga yuko UK naye picha yake hapa haikupatikana. Lakini ni wengi sana, lakini sio kusema hivyo hawakuonekana hapa sasa ndio hawako washabiki, hapana. Ni wanamemba wa diaspora wenye huko nje. Ni vizuri zaidi juu ni nyinyi ndio mnatuma tunaonekana huko, na wanakuambia kama mtu anapokupatia ile uwezo ya kukusogelea kwanza wakati unamuitisha na anakuja, ni vizuri naye kata picha yake au ile logo yake ya GMTV naye inakuwa iko kwenye logo kama na imani kamati tunayo sasa itakuwa inafanya kile kitu kama kawaida, juu ni wenyewe ndio natuma tunapeperushwa au tunasikika huko maruninga fulani fulani. Mbo utofauti wa pale wenye tuko nao na ule ulikuwa sio aseme tuko na aseme hapa tunasema huyu alikuwa hivi. Juu umo tulikuwa tuko naye, tulikaa naye muda mwingi sana. Na wasi ni miaka kama 10 na toka hapa yeye alikuwa president, akaenda kule tena president, na kwa kweli alifanya vitu vingi sana. Na umo tuko naye sasa, ndio maana nilisema na kamati yake wazidishe vile mwenzao walifanya nao wafanye zaidi ya vile wene ule alifanya, na nina imani vitafanyika kama kawaida. Ni kado zinalitoa kwa watu wote, kila mshabiki atapata ile kado yake. Na vile vile tena kuna kaka mwingine Moise Butoto conseiller kisi tunamuona hapa, na vile vile ameandaa kado kwa watu fulani wenye watakuwa kwenye sherehe pale. Kwa surprise naweza nikaisema kwa kweli mama Mlasi pekee ameisema hapa. Mmemsikia, ndio mama tuko naye vice president amesema kama shukrani yake ametoa. Kwa kweli nitaomba kabisa azidishe kwa wengine, hata mimi vile vile niwe kuvaa training itoka president mwenyewe alitoka bia dunia mafuta. Nivaa training ya chini juu. Unaishaona. Ni vizuri sasa waendelee wafanye kitu tofauti na vyenye vilikuwepo. Hapa kila kitu unaona wanamemba na vilo kama vine maximum. Juu tuko watu 55. Voilà. Lakini hapa kila mwanamemba atabeba vilo 4 kilo hapa ataipeleka. Ushauri nitamwambia akusanye watu wenye kwa kule nje. Akusanye watu wenye iko nao kule wote, Europa, Amerika, Asia, wote watie fasi moja ili wamsaidie kufanya kitu kizuri zaidi, aboreshe kile kilikuwa, akizidishe. Kwa hiyo tunamsihi sana, tunamwombea na Mungu na kamati yake nzima wajitahidi wafanye kitu kiene kitajenga kabisa watu wote wao fasi moja au kamba moja. Na tunamshukuru tena juu amefanya kitu kikubwa sana kuimarisha watu watoe pesa, watu watoe michango yao ili tuende kufikia kulengo letu. Tunamsihi sana afanye kile kitu vraiment, alihimiza sana watu. Ni yeye alishtua watu, ni yeye aliimarisha watu. Toeni michango juu wenzetu kule kambini wanasumbulika, hawana kitu. Wanapokea kilo tatu ya mchele. Eske tatu ya mchele atatoa hiyo franga kweli ya kununua ng'ombe? Akaanza ye mfano na wengine wakafuata mpaka kisi walienea watu wote, walienea watu kama ni ngapi wote kwa kama 26. Na wazo uliona pale kwenye list wako 26 personnes. Walichanga kidogo kidogo mpaka tukapata ng'ombe mbili. Kwa hiyo sasa tunamuomba sana, tunamwombea Mungu ili Mungu ambariki, aendelee na mpatie nguvu na afya juu aendelee atumike na watu wake sambamba, ili mwaka kesho tulichinja leo ng'ombe mbili, tutachinja kesho 4. Mwenzetu tulisema hapa, lazima ulisikia mnyimbo, wakichinja kuku tunatia mbuzi, wakikula chapati sisi tunakula maharage. Kwa hiyo tunamuomba kabisa azidishe sana, na huku sisi tunaandaa kisha hivi kuisha, tutafanya sherehe, tutafanya assemblée générale juu ya walituomba tufanye uchaguzi juu tufanye sasa komite mpya ya nje na ndani.
Asante sana ndugu mtangazaji na karibu tena. Sawa sawa, asante.
Ndio, wazima kabisa, tunashukuru Mungu. Kwanza ninashukuru Mungu. Kwa majina ninaitwa Papa Jeremy Atumisi. Huyu kiongozi ambaye amepita leo ni mdogo wangu kabisa, baba moja mama moja. Ni mimi nimezaliwa kisha baadaye naye akanifuata, na pia nimefika hapa nimeeneza mwaka moja, sababu nilifika hapa mwezi wa pili 2024 na leo mwezi wa pili 2025 naeneza karibuni mwaka. Ni jambo ambapo limenifurahisha sana kwa hii hatua ambayo imepitika hapa leo, sababu ni evenema ya kwanza ya Barca inapitika hapa na mimi niko hapa. Mambo ambapo niliona shambra shambra kabisa, igisi ilichangamusha kambi, ni vitu ambapo biliweza nifurahisha sana. Antuka nashukuru sana kwa hii hatua ambapo imefanyika hii sherehe hapa. Ile hatua ambapo wamefanya wamechinja hizi ng'ombe mbili ni kitu kia mzuri sana. Juu Yesu alitudai tukue na upendo. Neno la Mungu linatudai upendo, na hii ni alama ya upendo kuona bibiko kule nje ba diaspora bamefanya hii hatua. Antuka tunasema Mungu awabariki. Merci. Kwa upande wangu mimi nasema tu yote nyange nifanyia na mimi alinitilia pale. Maana alisema hizi nipatie yangu pembeni kisha nitie tena mkundi, naye akanichangia na mie nikuwe pamoja na wengine tu, sababu iko na roho ya kupenda watu yote, na ndio kitu kenye kinatufurahisha sana, kinatupendeza sana kabisa, na tunasema Mungu ambariki. Na najua iko yeye peke na ba diaspora wengine baliunga mkono ile umoja wao, najua kwamba Mungu atazidi kuwabariki, maana wanatuambia eri ya kutoa kuliko ya kupokea. Hawezi pokea na uto wake. Unapokuwa ukitoa na Mungu naye atakubariki. Dini zote zinaruhusu ile neno kutoa, ndio siri ya kufanyikiwa. Kweli tunashukuru sana. Neno ambalo ninaweza kumwambia mdogo wangu Mila Atumisi, neno ninaweza kumwambia afanye zaidi gisi mwenzake alikuwa kiongozi wa Barca, afanye kama yeye ama afanye zaidi, sababu ukipewa fasi inapendezaka unatumika tena zaidi. Ile ndio ndaweza mpatia ujumbe na komite yote ambapo wanatumika, naweza sema nao wakuwe na umoja, maana wakimwacha peke yake hataweza, lakini umoja ndio nguvu. Kuanzia mbinguni ni umoja, kudunia ni umoja, na ndio inaleta nguvu. Mawazo ya kila mmoja, pesa za kila mmoja, nguvu za kila mmoja, wakichanga pamoja, najua mashabiki wa hapa kwetu kambini na Mwafrika fasi yote ba Barca bataendelea mbele sana, kama vile wametoa maombi fulani, malalamiko, wanahitaji hiki na kile, wakiungana pamoja hakuna kinaweza shindikana, na hii timu itakuwa na nguvu sana kushinda zingine timu hapa. Njo ujumbe wangu, nawatakia umoja na upendo, imanda ipite vizuri tena zaidi, na Mungu awabariki. Amen. Merci sana.
Naam, ndugu watazamaji wa GMTV, kama gisi mnavyoona, kama gisi umesikia maoni ya kila mwanamemba wa presida mbalimbali, hivyo walikuwa wanazungumza na wanatoa maoni yao. Kama gisi mnavyoona, presida mkuu ni huyu hapa hivi, Hamisi Mila Atumisi ya kama gisi umesikia. Pia kiupande wangu kama GMTV, acha niwapongeze kwa hii kazi kubwa mnafanya na hii nguvu na ushirikiano ni jambo lizuri sana. Hakika na mimi nitakuja kujiunga mu wafanzi wa Topa ndani Real etu Real pale Barca Barca topa ndani. Naam, vile vile acha tuishie hapa kwenye mic ni Omarion Breeze, nyuma ya kamera ni Nelkingi. Acha tukumbane kwa wengine ukumbi wa reception, tuone gisi wako na kogota nyama na mimi ndakula, lakini chao chao.